فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, nini hukmu ya mwanamke, yani mke aliyemkimbia mumewe? Aljawab: almar'atu allati tahrubu min zawjiha min ghairi mujibin shar'i fa innaha tu'tabaru nashiza wa hiya athimatun kama warada fil athar. Jawabu ni kwamba mwanamke, kwa maana mke ambaye amemkimbia mumewe bila ya kuwepo sababu zozote za kisheria, basi mke huyo anaitwa nashiza, ni mke aliyeasi, mke aliyemuasi mumewe, na huyo anapata dhambi kwa kufanya hivyo, midhali hapakuwa na sababu yoyote ya kisheria ya kufanya hivyo. Wa ala zawji an ya'idhaha wa yutabi' amraha wa yaruddaha ila sawab, na mume analazimika kuweza kumuongoza mkewe, kumpa nasaha, kumwelimisha, kumkumbusha mawaidha, na pia mrejeshe katika njia iliyokuwa sahihi. Na ndio maana akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna, na wale ambao munahofia uasi wao, yani wanawake ambao wanahofiwa kuwa watafanya uasi, basi nyinyi waume wapeni mawaidha, wahameni katika vitanda vyao, sehemu za kulala wahameni, na kisha ikilazimu basi wapigeni pigo ambalo haliumizi, pigo ambalo haliachi athar. Lakini fa in ata'anakum fala tabghu alayhinna sabila, ikiwa watakutiini basi msiwatafutie njia za kuwatia makosani. Kwa hivyo njia sahihi ni kuweka utaratibu wa kuwarejesha katika njia ya haki, na hasa ikiwa mke amekimbia, basi mume anaweza kwa nafasi yake, kwa kuwa ni mume, kutoa amri yake kwa njia ya hekima na mawaidha mazuri, ili mke arejee katika njia iliyokuwa sahihi. Na endapo amekataa kurudi, basi wali naye ana nafasi hiyo, na endapo patashindikana katika yote hayo, basi mume ana haki ya kumwacha yule mke. Lakini juu ya hayo, fala budda min albahthi an alasbabi allati addat ila dhalik, ni muhimu sana kuchunguza sababu zilizopelekea kufanya hivyo. Huenda ikawa sababu imetokezea upande mwingine ikapelekea mke kufanya hayo kwa kuwa akashindwa kujua mwongozo sahihi katika kufanya iliyokuwa ni sahihi zaidi. Na ndio maana pia Allah subhanahu wa ta'ala akawaamrisha wanaume, yani amri ya kwamba wasifanye katazo hilo la kwamba wala tudharuhunna litudhayiqu alayhinna, wala wasiwatie katika madhara kwa kuwatia dhiki au kuwapelekea kuingia katika dhiki ili wajikomboe, wajiachishe wenyewe kwa ume zao. Kwa hivyo mume atumie hekima kuangalia, pengine kuna mambo ambayo hayakuwa sahihi katika muamala baina yao, akakosa mwongozo, akaamua kufanya hayo. Wa rubbama lam tantabih ila zamilatin sayiat, pengine hakuzingatia, hakuwa makini kutokana na marafiki wa ovu. Huenda mshauri rai iliyokuwa si sahihi, akafanya hayo kwa kushawishiwa na wengine. Kwa hivyo itumike hekima kwanza. Inaposhindikana, basi mume ana haki ya kumwacha endapo itakuwa imeshindikana kurudi katika njia iliyokuwa sahihi. Na muda huo ambao utakuwa mke ameasi amri ya mumewe na kumuasi mumewe na kumuhama mumewe, basi laisa ala rajuli nafaqatuha, mume haimlazimu, mume si lazima kwake kumpa matumizi yule mwanamke, yeye mwenyewe matumizi yake mwenyewe mume hana lazima kumpa mke huyo, midhali yeye ndiye ambaye ameasi mwenyewe na kuondoka katika nyumba ya mumewe. Amma idha kana laha waladun Fanafaqatu lwaladi la tasqutu binushuzi lmarati alum. Ama ikiwa mke huyo ana mtoto au ana watoto kaondoka nao mathalan, basi haki ya matumizi na mahitaji ya watoto haitoondoka, haitodondoka hivi hivi, itabakia kuwa ni wajibu wa mume kuwapa matumizi wale watoto ambao wako na mama yao ambaye amefanya uasi huo. Haki ya mtoto haipotei kwa sababu ya uasi wa mama. Wallahu ta'ala alam.